Naam, mfuatiliaji na mtazamaji wa Cawabe Media, bila shaka mzima bukheri wa afya, na kama kuna changamoto yoyote basi Mwenyezi Mungu akufanyie tafifu uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Karibu sana. Tuko hapa tunajaribu kujadili mambo kadha wa kadha kama ilivyo kawaida yetu, tunajadili mambo kadha wa kadha ambayo yanatokea katika maeneo mbalimbali, kuweza kuigusia au kuyagusia yale yote yanayokuwa yanagusa jamii katika siasa, uchumi, lakini pia pale tunapopata nafasi mambo ya kijamii pia huwa tunayagusa. Tunakumbuka hivi karibuni kulikuwa na mjadala wa dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050, mjadala ambao ulihusisha jukwaa la wachambuzi nchini Tanzania, na moja katika washiriki wake pia alikuwepo mwenyekiti wa jukwaa la wachambuzi hapa nchini Tanzania, Majid Mjengwa, na leo nimepata nafasi pia ya kumtafuta kuweza kuzungumza naye mambo mawili matatu. Majid, habari yako?
Nzuri kabisa Salum, nashukuru sana umetafuta tumekutana.
Ndio. Na kasema nisiache nafasi hii ya kutafuta kuweza kulijadili jambo hili ambalo linagusa pia maisha ya Watanzania moja kwa moja, kwa sababu tunapozungumzia dira ya maendeleo au dira ya taifa ya mwaka 2050 basi tunagusa maisha ya Watanzania hadi kufikia kipindi hicho. Moja katika kitu ambacho pia kiliweza kuchukua nafasi kubwa sana ni baada ya moja ya wachangia mada Ezekiel Kamwaga aliweza pia kuchangia baadhi ya hoja akigusia swala zima la maandamano ya nchini Nepal, akihusisha pia na nchi yetu ya Tanzania, akisema kwanza pia kilichotokea kule ni maandamano ya Gen Z ambapo pia sio kule tu Nepal, hata hapa Tanzania wapo na vijana wale walikuwa wakihitaji haki, wakidai haki, wakihitaji uhuru, lakini pia sababu kubwa ilikuwa ni ufisadi na mwenendo mbaya wa serikali, kwa sababu pia kuna kile kichombezo chake alichotoa kuhusiana na mtu mmoja ambaye alimfuata DM akamtumia message akielezea hali halisi.
Okay.
Kwanza kabisa tujaribu kuifahamu nchi ya Nepal.
Asante sana Salum. Ni kweli nilishiriki kama mwenyekiti wa mjadala. Ilikuwa ni miaka dira 2050. Tulidhani kwamba kama jukwaa la wachambuzi ni muhimu kuwa na mjadala, na hasa moja ya malengo ya dira 2050 ni kwamba miaka 25 ijayo ifika 2050 pato la uchumi wetu uwe unahusu trilioni dola za Marekani 1.
Dola za Kimarekani.
Umemzungumzia Ezekiel Kamwaga.
Ezekiel Kamwaga.
Kamwaga tena kwa sababu kama jina lake.
Hey, Kamwaga amemwaga tena kwa mara nyingine.
Maana kwenye kusanyiko lililotangulia yeye katika kutoa maoni yake akagusia jambo la bei ya mtungi wa gesi akipingana na mmoja wa wachambuzi, nao anaweza kusema aliwahi kuwa mwanasiasa mwenye dhamana, naye akawa na hoja zake na wakapingana.
Benki ya Kiume.
Sasa hiyo tusiliingiza, lakini alizua tena mjadala mwingine na kuna mengine aliyaongea, na safari hii Kamwaga tena akaja na kuchambua hiyo dira, akagusia tuangazie, alikuwa anatoa angalizo tu kwenye kundi kubwa la vijana ambao wanasema kuwa ni Gen Z.
Mjadala mwingine.
Hawa kule Nepal akatoa mfano wamefanya maandamano na vitu vya namna hiyo, na tuliwaona Kenya. Ni Gen Z ni nani? Gen Z ni waliozaliwa kati ya 1997 na mwaka 2012. Sasa wewe una Salum pengine umo umo.
Yeah, tupo humo humo ndani.
Sasa ni vijana wenye kutaka kufahamu, kujua mustakabali wao. Sasa ukiangalia yanayotokea Nepal, yani hayafanani. Yani Gen Z wa Nepal wana msongo mkubwa sana. Yani Gen Z wanatofautiana. Ukienda Singapore wana madai tofauti tofauti. Yale ya Nepal yanatokana na nchi yenyewe. Sawa bwana. Sasa ile nchi ina tofauti kubwa na sisi. Kwanza, Nepal ni nchi ya namna gani? Na yule anakutazama hapa tumsaidie kuelewa Nepal. Kule Kathmandu ndo mji wao. Nchi ya milima, sawa? Nepal kijiografia kaskazini inapakana na, yani ina bahati mbaya au nzuri, ni nchi ambayo inaminywa na mataifa makubwa mawili. Kaskazini ina China, alafu sasa mipaka yake mingine yote, maana yake haina bahari.
Ina bahari.
Mipaka yake mingine yote magharibi India, mashariki India, kusini India.
India pia.
Sasa kaskazini China.
China.
Au kanchi ni kadogo. Kanakutana na mpaka mingi yote ya kusini kaskazini inakutana mataifa makubwa mawili tu.
Sasa kule kaskazini Nepal wale, yani ukizungumzia wanaotutazama waliosoma jiografia, tunapenda kujifunza mlima mrefu duniani, si unajulikana Everest.
Everest.
Mlima mrefu duniani wenye maana ndio maana kilele cha mlima kirefu ni Everest.
Kilele cha Everest.
Sasa Everest ile iko katika nchi ya Nepal na nchi ya China kule kaskazini.
Nepal. China.
Yaani nusu ya Everest kaskazini ni China, kusini ni Nepal.
Ni Nepal.
Sasa Everest iko katika safu za milima ya Himalaya.
Himalaya.
Sasa ile milima ya Himalaya inapita katika Nepal. Kwa hiyo kilele kirefu duniani cha mlima ni Everest.
Everest.
Na sisi Afrika kilele kirefu tunajua ni Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Sasa Everest ina mita 8846. Kilimanjaro ina mita 5895.
595.
Wewe unafahamu hilo. Lazima tujue mlima wetu una urefu gani. Sasa ule mlima wetu ule tofauti na Everest ambao ndio mrefu kuliko wote duniani kilele chake.
Kilele chake
Na Kilimanjaro ipo katika nafasi ya 400 duniani.
duniani.
Sasa watu hawaelewi, haipo kwenye 10. Ila kwa sababu milima vilele virefu viko vingi vikubwa kuliko Kilimanjaro, lakini vipo katika safu zile zile za Himalaya.
Kubwa kuliko Kilimanjaro.
Unaona? Kilimanjaro upekee wake ndio mlima pekee duniani, sio tu Afrika, unaotokea chini, unaojibeba wenyewe moja kwa moja mpaka juu, unakuwa na kilele cha mita 5895.
Moja kwa moja mpaka juu. 895.
Watu wengi hata Watanzania hawajui kwamba sisi mlima wetu ndio ambao uko peke yake. Hiyo mingine ni safu. Kwa hiyo sisi tuna tangazo zuri ambalo hatulitangazi. Ndio mlima unatoka chini unakwenda juu unafika mita hiyo. Sasa Nepal ni nchi ndio hiyo watu wafahamu. Yaani kuilinganisha Nepal na Tanzania na hali zake tofauti, sawa sawa na timu ya Lipuli pale Iringa, hali zake kuiunganisha na Simba. Mimi mpenzi wa Simba. Yaani utakuwa mjadala wako sasa mbona Lipuli ambayo ina flame tu kwenye uwanja mpira ndio klabu yao, alafu unazungumzia na Msimbazi. Sasa Nepal mwaka 71 walikuwa kama sisi. Sisi mwaka 71 tulikuwa tunaita ni nchi least developed country. Yaani nchi zile changa maskini mwaka 71.
71.
Na Nepal leo bado kama wako 71, bado ni least developed country, ni nchi maskini. Moja ya nchi maskini sana duniani ni pamoja na Nepal yenye watu milioni 30.
Na Nepal.
Katika milioni 30 kila siku, yani ninachokiongea hapa, huyu ananitazama aende akagugu, aende akatafute takwimu. Kila siku Nepal wanaondoka wa Nepali 2000 wastani.
Wanakwenda wapi?
Wanaikimbia nchi vijana, wanakwenda kuemea vibarua, wanakwenda China, wanakwenda nchi za Ghuba, wanakwenda India, ndio nchi yao jirani pia. Na kuna human traffic. Human traffic kwa Kiswahili ni usafirishaji haramu.
Usafirishaji wa haramu wa binadamu.
Sasa nenda kaangalie kwenye mtandao. Nepali ina shida kubwa hiyo. Wasichana wadogo hawajafika hata miaka 15 wanachukuliwa, wanaenda kuozeshwa huko, wanaenda kufanya kazi za nyumbani za mateso. Pale Kuwait wakati wa kombe la dunia, si viwanja vilijengwa? Miongoni mwa watu wengi waliokufa ni raia wa Nepal kwa sababu ya kazi ngumu, mishahara mdogo, lakini wameenda kule.
Wa Nepal.
Kule Oktoba 7, 2023 kule Hamas waliposhambulia Israel, unakumbuka?
Yep.
Sasa mtazamaji ajue miongoni mwa watu waliokuwa wakihemea kwenye mashamba wakifanya kazi na wengine wanaenda kusoma walikuwa wa Nepal. Wa Nepal, wa Nepalese wanaondoka, wanakimbia sana kutafuta maisha. Sasa wengi wa watu wa Nepal milioni 2 takriban wako nje, pengine zaidi. Wale moja ya mapato ya Nepal yanayofanya uchumi wao angalau watu wapate nafuu ni wa ndugu zao waliokuwa nje, wanapeleka chochote nyumbani.
Walioko nje ya nchi.
Remittances inaitwa remittances kwa Kiingereza. Wageni wale wanaondoka wanaleta chochote. Sasa kuelewa Nepal na shida yao, unaposema unafungia mitandao, maana ndo mwanzo risasi ilianzia hapo.
Hapo ndo shida ilianzia.
Mitandao ya kijamii. Kwa nini wa Nepali wakasema hapa ndio ukomo wa kila kitu, hatuwezi kukubali? Mitandao ya kijamii kwa Nepal inawafanya wakutane na ndugu zao waliotoka huko kwenye Facebook, kwenye Twitter, sijui YouTube na nini, Instagram.
Hizo Instagram.
Wale mabwana wakasema tunafungia. Unaona? Kufungia Wakawa sasa hapa sasa ndio umefika mwisho wa uvumilivu.
Sababu haswa ilikuwa ni nini ya kufungia mitandao ya kijamii?
Walifungia kwa sababu mitandao ya kijamii ilikuwa ni sehemu pia wale vijana wa Gen Z kuwasiliana na kupata mawasiliano ya tufanyeje. Sasa wakazani kwamba wawe na anwani, sijui YouTube, X, wawe ni Facebook, wawe na ofisi, vitu ambavyo haviwezekani.
Haviwezekani.
Kwa hiyo wakasema tunafungia pale, ukawa ndio ukomo. Sasa Nepal katika hilo kwenye historia ndio nchi ambayo ilitawaliwa kifalme kwanza, ni monarchy mpaka 2008. Utawala wao ulikuwa kifalme. Sasa ikafika 2008 ufalme ukaisha kabisa, lakini mwaka 1990 walianza kufanya reform, mabadiliko. Kukawa sasa serikali inaundwa, lakini mfalme bado ana nguvu, jeshi na nguvu, na mfalme ana control. Kwa hiyo Nepal tangu mwaka 1990 kwa miaka ipatayo 30, sio 35, imeongozwa na serikali tofauti 30, yani government tangu mwaka 90 zimekuwa. Yani sasa kwa nini serikali 30? Na sasa hivi huyu Sushila Karki ndo waziri mkuu mpya. Kutoka 2008 ufalme ulipoondoka kabisa mpaka leo hii tunapozungumza kuna serikali ndani ya miaka kama 15 kuna serikali 10 tofauti, yani mawaziri wakuu wamebadilisha mara 10.
Ambazo zimeingia madarakani.
Huyu anaingia sasa hivi Sushila Karki ni wa 11. Sasa unaweza kuona pia hiyo. Kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu wao mfumo wao wa vyama vingi kwanza yenyewe ni nchi ya Federal Republic. Ni federal na shirikisho.
Nchi ya shirikisho.
Na kwenye nchi ya kishirikisho ndio utawala wao. Alafu kuna vyama vya siasa. Vyama vikubwa Nepal ni vitatu, Nepal Congress, alafu kuna Communist Party, chama cha kikomunisti, alafu kuna chama cha Maoist. Sasa hivi vyama vitatu katika Nepal vina vyama vingine vipatavyo 26 vidogo vidogo.
26
Tuko pamoja? Vile vyama vidogo vidogo katika Nepal, vile vyama vitatu vikubwa huwa havipati ile absolute majority, yani hawapati wingi wa viti kuunda serikali peke yao. Na kwa sababu wamegawanyika kwenye makabila, kuna Buddhism, kuna Hinduism, wenzetu kiimani. Kwa hiyo huo mgawanyiko unawapelekea wapiga kura fulani watakuwa ni hao, kwa huwa hawatengenezi majority, yani wingi wa kura kuunda serikali. Kwa hiyo unahitaji kama Nepal Congress sasa hivi inahitaji kuvitongoza vyama vidogo vidogo kuunda waunde serikali.
ili waungane nao
Ndio maana serikali zao Nepal huwa hazipo stable, haziimariki, zinabadilika badilika, kwa sababu wakigombana kidogo tu mwingine anatengeneza coalition nyingine, anaungana na wengine wadogo wadogo, wanaiondoa ile serikali, wanakosa kura ya imani bungeni.
bungeni.
Sasa hilo limepelekea mawaziri wakuu 10, huyu wa 11. Kwa hiyo katika ile miaka 30 ya serikali 30, 35 ya serikali 30 ni wastani wa miezi 14 kwa kila serikali madarakani. Kwa hiyo hawa sasa hivi wanaunda serikali ambayo huyu anaita KP Oli aliondolewa.
Aliondolewa madarakani
Hii ni awamu yake ya 4, na maana aliwahi kuwa waziri mkuu, akaondolewa, akarudi tena, akaondolewa, akapata tena.
akarudi tena
Hii sasa ilikuwa ni mara yake ya 4.
mara nne
Kwa hiyo wanarudi rudi wengine mara mbili tatu. Sasa huo ni mfumo tofauti, huwezi ukalinganisha na jamhuri yetu ambayo iko taasisi zetu kidogo ziko tofauti na wenzetu. Sasa kuelewa watu ambao uchumi wao unategemea utalii, COVID iliwasumbua sana.
sana
Watu ambao uchumi wao unategemea walioondoka walete chochote, alafu biashara kubwa vijana iko mtandaoni. Sasa unapofungia mitandao, unapofungia mawasiliano, wanafarijiana wakati mwingine kwa ndugu, kupigiana simu kwenye watu.
vijana si
Vyote hivyo vimefanya lile joto kuwa kubwa sana na kukosa uhakika wa mbele yao kuna nini, na ndiyo tofauti na nchi kama ya kwetu. Sisi tunazungumzia dira ya maendeleo. Nepali hawana kitu ambacho vijana wanakuwa na matumaini nacho, mbele kutakuwa na nini. Sisi kwenye ukumbi huu mahala hapa hapa jirani kulikuwa na mwanadada ambaye ni Gen Z.
Juzi hapo yule alikuja akajitambulisha anatoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Aisa, anaitwa Aisa Stanley. Aisa Stanley tumemsikia wote, akaenda pale mbele kuongea mbele ya naibu waziri. Alichokiongea Aisa Stanley hata mimi kilinipa uelewa mpya. Anasema hii dira ya Tanzania mbona inaeleweka, mbona inatakiwa iwe ya kwetu vijana. Akasema ningepiga simu hapa chuoni kwa rafiki zangu wangeshangaa sana, kumbe kuna vitu hivi ambavyo wao hawavijui. Na anataka wapigia simu, anasema ningempigia simu mtu hapa ana GPA kubwa tu, alafu anafaulu kila kitu, ni hodari shuleni, lakini haya mambo tunayopanga katika taifa hayafahamu.
Hayafahamu.
Na aliporudi chuoni Isaiah Stanley kwa kweli alipiga simu kwangu mimi akasema, nashukuru kupata fursa ya kusikia kutoka kwa yule viongozi na wale wachambuzi wengine kwamba kuna vitu ambavyo vimepangwa vinavyohusu sisi vijana, na sisi vijana alichoongea pale hatujisikii kwamba tunamiliki hiki kitu ambacho ni cha kwetu. Kwa hiyo jitihada kubwa inatakiwa ifanyike, ishirikishe vijana waone kwamba hii ni jambo lao, hii dira ni ya kwao na ndio wao wanaokwenda kufaidika zaidi, kwa sababu miaka 25 ijayo Gen Z hawa na wengine wanaozaliwa ndio wanakwenda kukutana na hiyo miaka 25. Sasa ukiangalia hayo matumaini, vijana na wanataka kuwa na hakika ya ajira, wanataka kuwa na hakika ya ustawi wao wa maisha. Sasa tukiweza kuendelea kuwashirikisha vijana na vijana wakawa na uelewa wa mipango ya nchi, na waziri yule naibu waziri akasema tena 75% waliofuatwa kuchangia dira 20 25 50 2050 ni vijana, yani kwa mujibu wa takwimu.
Sawa, mimi sibishani na wewe au sipingani na wewe kwenye hilo, lakini tukirejea kwenye ule uhalisia, serikali imekuwa ikitumia nguvu kubwa sana kuwaelewesha watu kuhusiana na mambo mbalimbali kadha wa kadha, hususan katika kipindi kama hichi cha uchaguzi. Nguvu kubwa sana imetumika kuwaelimisha vijana, kuwapelekea watu taarifa, mkapige kura, vipeperushi kila mahali, jumbe kwenye mitandao ya kijamii, wanafikishiwa taarifa hizi kwamba mwende mkapige kura. Lakini kwa nini nguvu hiyo ambayo inatumika katika uchaguzi haitumiki kwenye masuala ya muhimu kama haya? Pengine tungekuwa tunaona kila wakati zina kwenye mitandao ya kijamii watu wanashirikishwa kuhusiana na dira ya maendeleo. Mimi na imani leo hii ukimuuliza, ukichukua hata kijana tu wa mtaani ukamuuliza kuhusiana na hili ambalo limetokea, labda unakumbuka, unajua nini kuhusiana na dira ya maendeleo ya mwaka 2050, yawezekana akawa hafahamu. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu nguvu ambayo inatumika katika masuala mengine, kwa mfano kwenye swala la uchaguzi, sio ile nguvu ambayo ilitumika wakati mchakato wa dira kuleta dira ulikuwa unaendelea. Kwa nini sasa serikali haitumii nguvu ambayo inatumia kwenye maeneo mengine kama haya uchaguzi na maeneo mengine kwenye maeneo muhimu na nyeti kama maeneo ya dira ya maendeleo ya mwaka 2050?
Aisa Stanley huyo huyo ambaye ulikumuona alizungumza hiyo point kwamba hiki kitu kitakiwa watu wawe nacho hata kwenye simu zao. Itafutwe namna ya na sisi vijana tuone, tunasikiliza, tunaangalia sekta fulani, akiwa na maana hiyo kwamba anataka kujibu swali hilo kupitia kile ambacho alikisema pia kwamba hatujui huko sisi tuko kwenye mziki, tuko kwenye mambo mengine, lakini haya mambo ya muhimu kabisa kuhusu nchi yetu hatuyajui.
Alikizungumza
Na wakati huo tumetumia nguvu nyingi kutafuta maoni, kuona wataalamu wanasema nini. Nadhani ujumbe huo kwa kupitia Cawabe, kazi unaoifanya ni muhimu nyinyi, utafika kwa watu, wale watendaji wenye kufanya maamuzi kwamba wanatakiwa watengeneze plani ya kuhakikisha inazinduliwa mwakani, utekelezaji wake utanguliwe na elimu kubwa na ishirikishi iwafikie wahusika wengi.
utekelezaji wake
Sasa ni vijana, asilimia kubwa ya watu wetu ni vijana, na hawa wasipokuwa na hakika ya kesho yao, lazima uelewe, wanakuwa na mashaka. Na yale ambayo wanayasema yasikilizwe. Kuna mengine yanaweza kafanyiwa kazi bila kusubiri 20 na 50. Wakati tena wanasema katika ilani hii dira kutakuwa na tathmini ya mwaka mwaka.
ni mwaka mzima, yani kila mwaka wanafanya tathmini ya dira.
Sasa pale inakuja hoja yako, itakiwa katika kufanya tathmini hiyo wasijifungie watu kwenye mavyumba, waende pia kwa hao walengwa kwa wanasemaje.
Turejee hapa kwenye swala la Nepal. Tunawazungumza vijana kwa kiasi kikubwa kwenye dira hii ya mwaka 2050. Nepal ni kama wametoa somo kwa Tanzania pengine na nchi zingine za Kiafrika, ama tubaki kuamini kwamba yaliyotokea Nepal ni ngumu kutokea nchi yetu kutokana na tofauti ya nchi, tofauti za nchi ambazo ulizibainisha hapo awali.
Nepal ni nchi maskini sana. Ni nchi ambayo wale watu wao bila shaka wamefikishwa mahala wameshindwa kuona kesho yao, hasa vijana, na ukiona wachache sana wakinufaika na rasilimali za nchi yao, wakati nchi yao ni maskini sana, na kila leo wanaondoka watu 2000 kwa mujibu wa takwimu. Hakuna mtu anapenda kuikimbia nchi yake kwenda kuhemea kwingine kusikokuwa kwake, na fursa zile zitakiwa zipate pale. Nepal tunayofuatilia sisi ajali za ndege kwa sababu ni milima sana, usafiri ni mgumu, hawana SGR huko. Ni nchi ngumu na inafanana na Bangladesh. Kwa maana Bangladesh nao ni maskini. Bangladesh ukubwa wake ni sawasawa na Nepal kwa mtu ambaye haelewi, lakini idadi yake ya watu ni milioni 170. Wao wamebadana sana, na huko nako tulishuhudia miaka juzi juzi tu hapo, mwaka juzi nafikiri, yule Sheikh Hasina ilibidi akimbilie India, ni kwa sababu vijana nao waliona hakuna mustakabali.
Watu wengi sana.
Lakini Sri Lanka halikadhalika, kuna Myanmar, vinchi vidogo katika kusini ya Asia. Tofauti yake ni Singapore, Malaysia, alafu kuna nchi gani nyingine, Indonesia. Wale miaka ya 60 walikuwa kama Tanzania kimaendeleo, hizo nchi. Leo Tanzania inaanza kuiga maendeleo ya Singapore, Malaysia na ndio tofauti kubwa. Sisi hatuiangalii Nepal, tumewaacha mbali sana. Kwa hiyo Tanzania ya kuiga ni kuona wenzetu taasisi zao kule Singapore, Indonesia, Malaysia wanavyowekeza kwa watu wanatoka Uingereza wanaanzisha vyuo vikuu Malaysia. Yani Oxford inaweza ikawa Malaysia.
Malaysia
Sasa na sisi tuna Zanzibar, tuna Arusha. Sasa hii mipango ya sekta binafsi na sekta ya umma kushirikiana hatukuwa nayo. Wenzetu wameshafika mbali. Kwa hiyo sisi tuangalie mifano ya nchi kama Malaysia, Indonesia, sio Ujerumani wala sio Marekani, lakini hizo nchi zilikuwa na hali kama za kwetu miaka ya 60 kimaendeleo, lakini zinapiga hatua na wanachokifanya wao sisi tunakiweza. Lakini pengine Nepal, Bangladesh sio za kuwa na mfano wa kwetu.
bado sio nchi za kuzitazama. Sawa, tumezungumza pia mitandao ya kijamii na moja katika kitu ambacho mimi nimekuwa nikikuuliza sana mara nyingi kuhusiana na mitandao ya kijamii, na tunajua ndio influence kubwa na hususan hichi kizazi ambacho umekizungumzia cha Gen Z kinatazama mambo mengi kutokea kule. Kizazi kilichopo sasa hivi ni kizazi ambacho kinajua mambo mengi sana na pia kina vitu vingi sana ambavyo vinaweka katika, tunasema wanavi impact katika vichwa vyao. Kwenye swala la hii mitandao, Nepal walifungiwa wakaanzisha vurugu, mwisho wa siku wakaingia barabarani. Tumeshuhudia hapa mara kadhaa baadhi ya mitandao ikifungiwa. Kwa mfano sasa hivi kuna zuio la kutumia mtandao wa X ama Twitter. Lawama ni nyingi, lakini zote zinabakia chini chini na zinabaki mitandaoni. Pengine sio wakati wa serikali kuangalia namna gani ambavyo inaweza ikaweka mambo sawa, angalau kuzima hizi fununu au hizi tunasema zile minong'ono ya chini chini, kwa sababu kitu kibaya kinaanzia chini siku zote. Minong'ono inapoanza, inapozidi kuchemka, inaweza kuwa na jambo baya zaidi likafuata mbele yake. Pengine sio wakati sahihi wa serikali kuangalia namna gani inaweza ikaweka sera nzuri kwenye hii mitandao.
Bila shaka zipo sera ambazo zinawapelekea hata wengine wanashtakiwa pale wanapokiuka yale ambayo yanaingia faragha za watu, kutukana na kufanya vitu ambavyo havitakiwi. Lakini mitandao ya kijamii ikitumiwa vizuri ni kitu fursa kubwa, na sisi kwetu hapa tu mitandao ya kijamii imewafanya vijana wapate ajira, kwa maana wametumia akili zao kuuza bidhaa zao. Hizi zote ni vitu muhimu sana, lakini kuna watu wamejifunza mambo mengi kupitia mitandao ya kijamii. Kuna tutorial wanajifunza kupitia YouTube.
Najifunza pia wengine.
Kwa hiyo kuna watu walikuwa hawajui kupika labda aina fulani ya chakula, lakini ukiingia kwenye mtandao wa kijamii, ukienda ku Google, ukisearch, unakutana na mtu anakupa dakika 5 somo ukafanya. Kwa hiyo kuna maeneo mengi yamewafanya vijana wawe tofauti na walivyokuwa kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo iangaliwe katika muktadha huo. Ni shule ambayo huhitaji kuwa na darasa hapa, isipokuwa wewe Simu yako na bando zako. Kwa hiyo tuhangaike kutafuta unafuu ili watu waweze kujua namna gani ya kujifunza vitu vingi kupitia mitandao ya kijamii ambavyo ni practical. Lakini mitandao ya kijamii, hata hiyo AI, nilimsikia naibu waziri anasema huwezi kushiba kwa AI. Yaani wewe ukasema mimi natumia AI nipate ugali wangu. Lazima ujifunze kwenda kushiriki, kwa sababu tofauti na Nepal na kwetu hawana ardhi ya kilimo kama ya kwetu. Kwa sisi tuna nafasi ya kutumia mitandao ya kijamii kutafuta masoko, kutafuta wapi utafanya aina fulani ya kilimo kilichokuwa bora, lakini lazima tuende kufanya kazi. Huwezi ukakaa tu asubuhi mpaka jioni huko kwenye mtandao wa kijamii unasema maisha magumu, lakini unatumia karibu 5,000 kwa siku kufanya vitu ambavyo havina tija. Kwa hiyo hatudhani kama tutafika mahala kufungia, sababu itakuwa haina tija. Ndio ile ile watu wanataka mahala fulani kupumua tu. Mimi kwa mfano niko kwenye mitandao ya kijamii tangu mwaka 98. Rais wa kwanza wa awamu ya tatu akiwa Stockholm, nyumbani kwa Balozi Samson Kaseka, nilikuwa na mtu anaitwa Pasco Mayalla. Tulikaa kwenye hafla ya chakula cha jioni mwaka 98. Mkapa amefika Sweden, ana miaka miwili tu madarakani. Ndio mtu wa kwanza, rais wa kwanza kutamka juu ya mitandao ya kijamii. Jioni ile akasema, na kuna watu huko kwenye mitandao ya kijamii makazi yao ni umbea umbea tu. Kwa hiyo unaona tulikotoka, lakini hatujawahi kufika mahala watu kukawa na hali tu ya watu kuendelea kujifunza namna, na kuna ushamba wa mitandao ya kijamii upo. Watu wengine wanakuwa washamba, lakini ni vitu vizuri kuweza kupata maarifa mbalimbali. Mimi kabla kuja kukaa kwenye mazungumzo waliponiambia tunakuja kuongea, niliyoongea kuhusiana na Nepal, mimi sijafika Nepal, lakini naweza kuongea kuhusu popote dunia, sababu natumia taarifa mbalimbali, takwimu mbalimbali, naweza kujifunza.
Yaani kweli. Sana Nepal kwa sababu ya mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo naweza nikatoa mhadhara kuhusu Asia ya Kusini na nchi zote zile.
Turudi hapa kwenye wastani wa pato la taifa kwa kila Mtanzania ambao ni dola 7,000 kwa mwaka kufikia mwaka 2050.
50.
Ukitazama hii ina nani kwa watu ambao wanafahamu kidogo kuhusiana na masuala ya kubadilisha hiyo kwenda kwenye fedha za Kitanzania, unaweza ukaona ni pesa nyingi kidogo. Lakini turejee sasa kwenye hii hali ambayo tuko nayo sasa hivi, tupige hesabu, kwa sababu kufika miaka ya mwaka 2050 ni miaka 25, wakati ambao pia pengine sisi vijana ambao sasa hivi tunasema vijana, kipindi hicho tutakuwa tupo katika ule umri wa utu uzima pengine, na wengine watakuwa wameshaanza kuzeeka. Hili pato ambalo linazungumzwa hapa, nguvu ambayo iliyopo, vitendea kazi ama tunasema vichocheo vya hii dira kufikia kwenye haya malengo, unaona vinaendana na kile ambacho kinazungumzwa?
Tukibaki na hali hii ya utulivu, amani na vijana kujituma, unajua hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kusimamisha vyote hivi kama hali ya vurugu na hali ya kutokuwa na amani. Mtabaki na pato hili, lakini tukiwa na mazingira hayo yapo. Leo nilikuwa naangalia kule Nepal, mpaka kuna vijana wanajisikia vibaya, wanasema sisi hatukutarajia itakuwa hivi. Yaani tumeivuruga nchi yetu kiasi kwamba wenzetu karibu 50 60 wameshafariki na nchi imeungua moto, imeingia hasara kubwa.
Imeingia hasara
Tulifikiri itakuwa jambo la haraka, lakini wana marufuku ya kutoka nje karibu siku ya 5. Na usipotoka nje, sisi wakati wa corona aliyekuwa madarakani wakati wa JPM akasema hatuna tena kujifungia ndani. Na moja ya vitu ambavyo watu wanamkumbuka ni kuacha watu watoke nje waende wakajitafutie riziki. Sisi hapa tukikaa siku mbili tu watu wasiingie mjini, nadhani kila mtu atasema kwamba haya sasa ni maisha magumu, kwa sababu tunategemea. Sasa nataka kuja kwenye hoja, kwenye swali lako. Yote haya yanawezekana, na kuna kwenye jukwaa letu juzi ile mchambuzi mmoja anaitwa Emmanuel Alute alisimama, kijana wa Gen Z, labda amezidi kidogo tu umri. Yeye akasema naomba niwatoe hofu, hii inawezekana, kwa sababu akatoa takwimu kama miaka kadhaa iliyopita tulifikia dola hizi na nchi ikienda hivi tunavyokwenda, mbona hiki kinawezekana? Ni kwa maana ya kwamba unahitaji kufanya uwekezaji. Serikali ilikuwa na hozi kila kitu. Sasa hivi sekta binafsi na sekta ya umma inavyoshirikiana, ina maana uzalishaji unakwenda kwa kasi, mapato yanaongezeka. Cha muhimu ni kudhibiti mapato na matumizi na kukusanya kodi itumike vilivyo. Yote haya kukiwa na chaguzi kama hizi, uwajibikaji, ili la milioni 19 kwa mwaka, manake nahusu milioni 19 kwa mwaka kwa kila Mtanzania.
pia kwa kila Mtanzania.
Mwaka 2050 tutakuja nyinyi mnaweza mkawepo mkasema tulikuwa tunadhani ni pesa nyingi. Ni kwa sababu hatujazoea mipango.
Hatujazoea kupanga na kujipima. Zamani tunapanga alafu unaweka batini. Tutakuwa tunajipima kila mwaka. Hii wewe unatakiwa ufuate hiki kipindi unachokifanya. Kama mimi nitajaliwa uhai, tunatakiwa tutafute siku kama hii useme hey, tulisema hivi. Sasa hali ikoje? Tuangalie kitakwimu. Tumevuka mahala. Na kubwa sisi hatuna mipango na ufuatiliaji wa mipango yetu hata kwenye ngazi sasa familia. Nimetoa mfano juzi hapa. Wewe leo Salum ungekuwa unayo hiyo kumbukumbu ya mzazi. Mzazi baba, huu ni mwezi Septemba, sio?
Septemba mwezi wa 9.
Miezi miwili ijayo, Septemba, Oktoba, Novemba, Desemba, miezi mitatu ijayo tuna Christmas tarehe 25. Mzazi wa Kitanzania ni jambo la kawaida kabisa. Ikifika Novemba watoto wanauliza, sasa wenzetu wameanza kununuliwa viatu vya sikukuu, sisi mzee vipi bana, wenzetu wanazungumzia yani safari za kwenda mapumziko kidogo ya Christmas.
Sisi huku kwaje?
Mzazi mzima amekaa, mtu mzima anakaa na watoto wake, na hii Christmas ya mwaka huu imekuja ghafla hivi. Yaani Christmas haiji ghafla. Yaani hicho sio kisingizio kwamba Christmas imekuja ghafla. Wewe unaambiwa mbaki wiki moja unasema Christmas imekuja ghafla. Wakati tarehe 1 Januari inapoingia tunajua Disemba 25 ni Christmas.
Itakuwa Christmas.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa tubadilike pia kifikra. Na mtu hapangi matumizi yake. Akipata hela anaenda KFC kununua kuku na nini. Hajui kwamba ile 7,000 anayoitumia pale angejipanga vizuri na bomu yake angeweza kuna nini. Kwa hiyo hata majina yetu wakati mwingine yanaakisi fikra zetu. Unajua kuna mtu anaitwa, unamwita mtoto wako ponda mali. Unajua ponda mali na maana kufa kwaja, ndio msemo huo. Yaani kuponda mali uishi sasa hivi tu. Kuna watu wanasema bwana, mpaka nyimbo zinaimbwa wanasema nipe ni vijana nyinyi mna nyimbo zenu, si ndio?
Tutaki kujua ya kesho.
Mnaimbaje? Sijasema nini mnasemaje? Huwa nasikia na nyimbo Bongo Flava wanasema, mtu anasema tunafurahi leo yani.
Kwamba nafurahi leo, kesho unaijua Mwenyezi Mungu.
Yani vitu vya namna hiyo anakuambia ufurahi yani wewe, wanasema sijui mwagilia nini si moyo, ina maana matumizi, hatufikiri kwamba I have to save.
Sawa. Mwagilia moyo. Sawa, kuna moja umelizungumza hapa swala kwamba tukiendelea kuwa na usalama. Naomba tumalizie hapa. Mimi ni moja kati ya watu ambao pia tunatumia mitandao ya kijamii sana. Napitia sana mitandao ya kijamii na hususan kwenye mambo mazuri au tunasema mambo ambayo yanaigusa nchi moja kwa moja. Sasa hivi kumekuwa na kuna kauvumbe kanaendelea mitandaoni. Wakati ambao sisi tunajipanga kwenda kwenye uchaguzi Oktoba 29, kuna comment huwa zinatokea, ni maoni sasa. Maana yake haya ni maoni ya wananchi wakisema kwamba Oktoba 29 watakwenda kukinukisha.
Ndio.
Sisi tunaitazama hii, sisi waandishi pia tunaitazama hii kwa jicho lingine la tofauti, kwa sababu tunahitaji amani na usalama nchi yetu, ndio. Lakini hili pia ambalo watu wamejipanga nalo kwa ajili ya Oktoba 29, hayo maoni yanayotolewa na vijana.
Mimi endelea.
Mimi na swali ni kwamba tutaliacha hivi hivi liendelee kama dokezo ama kama fununu za kwenye mitandao, ama sasa mamlaka husika zitatoka hadharani na kuweza kujibu haya mambo ambayo yanazungumzwa, ili pengine sasa tusifike kule walikofika Nepal, kuwe na hali ambayo tusichukulie, mimi hatuwezi kuweka mfano, lakini sasa ni tahadhari kwamba ili tusifikie katika hatua mbaya, pengine kwa nini mamlaka zisiangalie namna gani?
Kwanza Nepal usichukue kule, hatuwezi mfano, hawezi kufika.
Kwa sababu wana matakwa yao, sio kwamba wanazungumza vile bila matakwa. Wana matakwa yao ambao wanayazungumza, wana mahitaji yao ambao wanayataka, wanaosema hivyo.
Sawa sawa sawa.
Kwa nini mamlaka zisitoke kushughulikia mahitaji
Mimi bado namrudia Aisa Stanley, na kwa kweli hiyo clip itafute.
yao?
Alichokuwa anasema ni kama vile aha, ni kama mtu aliyekuja aha, kumbe nilikuwa sijui. Kuna vitu ambavyo ndio vijana waanze kuvifanyia kazi, vipo. Unaona? Inataka kutumia akili yako sasa, tunafanyaje ili kufanya hiki kitu kiwe sawa sawa sawa, kipo tayari. Tunachokitafuta kipo, wenzetu wanakitafuta, sisi tunacho, ila tuna. Kwa hiyo mimi nina bahati ya kushiriki chaguzi awamu zote sita nikiwa na uelewa, yani kuanzia mwalimu mpaka wale. Mimi naijua political culture kwa kiasi fulani ya utamaduni wa kisiasa wa Kitanzania. Characteristics, zile tabia za Watanzania kwenye Tanzania nazijua tabia zao. Unazungumzia Mwalimu angesemaje, unazungumzia umoja ni nguvu, unazungumzia Azimio la Arusha, unazungumzia Watanzania hawapendi kujitafutia huzuni. Watanzania mabalaa, majanga kwa tabia. Hata wewe sasa hivi umeathiriwa na aina hiyo ya thinking kwa sababu umelelewa na wazee, watu waliokuzunguka ni Watanzania. Kwa Watanzania huwa tukiangalia kule Kenya moto unawaka, tukiangalia Burundi sasa maskini watu hawana upendo, Hawana udugu, mbona? Na ndio nchi ambayo kuna mtu mmoja nilikuwa napita juzi hapa Kilolo, kutokea Iringa, yule dereva wa lori ya Tanzania anaenda huko wapi, Lubumbashi, Kolwezi huko. Tumekaa tunakunywa kahawa pale Ruaha Mbuyuni. Anasema, nikamuuliza huko vipi unakokwenda? Akasema, unajua sisi tofauti sana na wenzetu. Kwa nini? Anasema si tumekaa hapa tunakunywa kahawa. Basi kule kwetu kule Kolwezi huko Zambia huko Kongo, maeneo ya huko, ukikaa unakula chakula, sisi tunawakaribisha na wengine. Wanauliza, nyinyi kwa nini mnakaribisha watu? Yaani wewe unakula ugali unawakaribisha watu na unanunua mwingine kwa ajili ya watu wengine tabia zao ziko tofauti kabisa na sisi. Kwa hiyo nataka kusema nini? Watanzania kwa tabia nao wafahamu mimi kwa umri wangu. Sijui ghafla wabadilike wao wa namna gani. Kuna kitu ambacho Watanzania wanacho watu wengi hawana. Ule utu, udugu tumekuwa nao, ndio falsafa yetu. Ile tarehe 29 huyu anayekwambia tunaenda kutumikisha, mimi nakwambia atakuwa yuko kwenye laptop yake au kwenye simu yake, amekaa nyumbani kwenye kochi. Anasema tuone hawa jamaa wanaokwenda kukinukisha. Huyo alikuandikia hivyo. Lakini yeye naye anataka kuangalia nani yuko kule Mbagala.
Yeye hayupo wakati huo.
Hayupo, kwa sababu hao ndio Watanzania. Unajua kuna jamii unasema wakisema Watanzania wanasema kubwa kabisa anakula chakula, kubwa kabisa anakwenda hospitali, hataki kuwa katika mazingira. Na kikubwa kwa nchi zetu kama ya kwetu, watu wasiende kwenye foleni wanatafuta. Mimi nimekuwa mahala ambapo umri wangu tulikuwa tunatumia kadi kwenda kutafuta chakula ile maduka ya kaya. Ulikuwa wakati mgumu sana. Wakati ule wewe hujawahi kupitia na wengi wanaotazama hapa hawawezi kupitia. Ukifika mahala jamii haina chakula, tulikula ugali wa Yanga na nini, tunapanga foleni. Kuna hatari kwa sababu watu wakiwa hawana chakula, hawana hakika ya kula, hilo linaweza likapelekea unrest, machafuko kwenye nchi. Lakini tarehe 29 itafika, wanaosema kutakunikisha wengine wako Marekani, wengine wako kwenye kompyuta zao huko Morogoro, wale nao wanasema mbona hatuwaoni wale wanaokwenda kukinukisha? Kwa sababu mwisho wa siku Watanzania hawataki kwenda kuzikana bila sababu yote ya msingi. Haya mambo yote yanawezekana. Bunge hili ndio linakwenda kufanya mabadiliko yote yale. Hatufanyi nje hapo. Na sasa hivi huwezi kuahirisha uchaguzi. Tayari tumeshapanga. Uchaguzi utafanyika tarehe 29 na baada ya hapo maisha yataendelea, ila watu wataendelea kuongea. Na hilo jambo jema sana.
Tutegemee hali kuendelea kuwa shwari.
Watu wataendelea kujadili. Yaani wataendelea kujadili.
Mijadala itaendelea.
Na hao ndio Watanzania. Lakini Watanzania hawafiki mahala kwanza kuchukua mashoka, kuumizana. Na wanasiasa wetu wanatakiwa waweke tahadhari sana kauli zao. Usiwafanye Watanzania waanze kuchukiana kwa misingi ya dini, kwa sababu hatuna ukabila. Mimi mpaka leo wewe mara tatu na mara pili unanioji, mara tatu nilikuwa na mimi sijui kabila lako Salum.
Mara ya tatu.
Wala sijui unatoka wapi. Na sidhani kama unajua mimi kabila gani. Kwa hiyo hao ni Watanzania. Ukienda kwenye nchi jirani ya kwetu hapa, kuna siku nimeshuka airport, dereva yule anaitwa Peter, anasema mimi naitwa Peter, akataja na kabila lake. Sababu kwenye kidiplomasia hatutaki kuwasema majina. Akataja mimi naitwa Peter, mimi kabila fulani. Ina maana umeendeshwa na mtu ambaye wa kabila hili. Wale wengine sio mimi. Ukisema hiyo Tanzania kutoka airport, mimi naitwa Salum, mimi Msukuma. Mtanzania sasa wewe Mtanzania kweli unaanza kuzungumzia na kabila lako? Mimi Mkristo bwana. Tusifike huko.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa wakati wako Maggid Mjengwa.
Sasa.
Tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza kadha kadha. Bila shaka ujumbe utakuwa umefika kule kunakotakiwa, lakini pia wachambuzi mara zote tunasema tunaendelea sisi kuwakumbusha kwamba kadri ambavyo mtakuwa mnazungumza, sio tu kuzungumza upande mmoja, na upande mwingine pia muzungumzie na kuangalia namna gani ambavyo mambo yanaweza kwenda vizuri.
Shukrani sana.
Kwa nashukuru sana kwa wakati wako.
Sasa tarehe 29 bwana, wewe usibaki na wewe kwenye simu yako.
Nafikiri pia tutaona na wakati.
Wewe enda na wewe ile ni haki ya kikatiba.
Sawa. Naam.
Natakiwa tu.
Sawa, mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, hadi hapo hatuna la ziada kufikia hapa. Nilikuwa na Maggid Mjengwa tukijaribu kuiangazia dira ya 2050, dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050. Amegusia mambo kadha wa kadha, akizungumza pia hali halisi ya usalama wa nchi, akihusisha na tupa pia historia ya Nepal na jinsi ambavyo machafuko yaliweza kutokea pale, akisema kwamba kwa Tanzania ukilinganisha na Nepal, pengine kutokea kwa machafuko, kutokea kwa hali ile iliyotokea pale itakuwa ni vigumu sana. Langu jina ni Salum Amani. Kumbushe tu kuendelea kusubscribe na kufuatilia Cawabe Media, usalama ya kengele hapo juu ili kuweza kuwa wa kwanza kuona kile ambacho kinakuwa kinawekwa katika media yetu. Sina la ziada, nikutakie mapumziko mema.